Bunge la Wananchi Embakasi Central 1960, ongea usikike. Mada ya kwanza ni mambo Rigathi anaongelelea mambo ya serikali. Najua Rigathi alikuwa ni mwizi ya mahindi. Ukiwa wewe unaibaga, unafikiri kila mtu ni mwizi kama wewe. Alafu umeenda kuleta chama ya Malala, unaweka chama ya sisi kwa sisi. Na mimi najua intelligence imeonyesha ikifika mwezi wa 8 hiyo chama ya DCP kuna mtu atatoroka naye, kwa sababu Kalonzo alitoroka na chama ya baba 207 ODM. Sasa baba najua ni mtu anajua mbali sana. Wakati imeshikwa certificate original akasema ODM Kenya. Kalonzo hii mnasema alikufa na Raila. Yeye alikuwa napangusa Raila alafu aonyeshe siri ya Raila. Kama amekufa na Raila, wakati Raila aliapishwa, mbona alijificha kwa nyumba? Mbona hajaruka hiyo kamba? Wanaume si waliruka kamba? Hii ingine Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, wewe mwenyewe na mdomo yako ulituambia wewe najua William Samoei Ruto 10 yangu 10. Hii pilipili gani inakuwasha tena? Umekaa kando kwa nyumba ukafikiria tena unasema sijui Ruto niliwaambia. Ulituambia ama ulisaliti baba mpaka ukampea uji, ukatuambia kwa matanga yake ulimpea uji na chai mpaka baba tunangoja aapishwe, ati sura imefura, amegonganisha baba na ukuta. Kwa hivyo sisi tunakujua Uhuru Kenyatta, tabia yako ni ya kufurafura. Wewe si unajua Uhuru Kenyatta, William Samoei Ruto wakati Moi alituletea wewe ulikuwa umefura mdomo hata picha haikushiki. Si unakumbuka? Ruto alikubeba, baba alikushinda tena 2017. Maraga akasema hiyo uchaguzi hakuna. Baba akasema wacha hii mlevi yangu akalie wapi? Kwa kiti. Sasa leo unatuelezea nini baba? Kwanza enda elezea Rigathi Gachagua asiibe mali ya wajane. Kwa hivyo mimi nasema nikienda nikimalizia, mimi nataka heshima kwa hii Kenya, kwa sababu hata wimbo yetu ya taifa ikienda kumalizia, wimbo ya taifa ikienda kumalizia, anasema heshima idumu kwa Wakenya yote, hata tukiwa tofauti, hata tukiwa tunafikiria aje, tuangalie hii nchi ni yetu. Sana sana sisi maskini tunashangilia wale wanakulia ukabila. Najua wale wakubwa saa hii wakienda mazishi mahali, ile kitu wanakujaga nao pesa wamepora ni ndege. Ndege ni kama nduthi kwao. Ukiangalia mazishi yote hiyo wakubwa wanaendaga, angalia mahali waliweka gari yao, ndege imejaa hivi. Umeiba bili ya wamama ya hospitali, umeiba hospitali ya wamama ile wamama wasae vizuri wapate haki yao. Nyinyi mumeiba mpaka hiyo damu ya wamama. Kwa hivyo nyinyi mko na laana. Mimi kama Maalim Sheikh, nyinyi hata hamjui uongozi ni nini. Hamjui hata uongozi ni nini. Nyinyi ni viongozi tu mumejisikia. Alafu sisi wananchi ya Kenya, sisi mandugu zetu wa Kenya, tafadhali tuchanuke. Kama ni mabadiliko, sisi wenyewe tuamuke tubadilike. Sio ati mtu akwambie mimi ndio nabadilisha na wewe ulikuwa hapo. Kama ni mwizi hata wewe uliiba. Kwanza Rigathi narudia, wewe rudisha kwanza mahindi, alafu rudisha ile watu walichomeka kwa kanisa siku ile 207. Si wewe ndio ulikuwa ndio hapo? Si wewe ndio mkubwa ya security hapo? Ya mwisho kabisa. Huyu security ya rais na deputy president. Najua hapa MP yetu ni mtoto ya anaitwa nani? Rigathi Gachagua ya Gambo. Hii mtoto ya bibi ya kando. Unaona? Juzi ameniambia vile nani ametolewa. Vile Rigathi alitolewa, ile security yetu ndio walikuwa hapo. Hata kuna dio yetu alipigwa transfer hapo. Dakika 2 haijafika alirudishwa hapo. Kwa sababu inamaanisha bado wao ndio wana run. Na mimi nawaelezeaga kila kitu kila siku. Kama hamuwezi, wacha kucheza na security ya Kenya. Security ya Kenya ni muhimu sana. Kwa hivyo Mungu atubariki, tu preach amani kila wakati, kwa sababu naona vijana wanaingia siasa na joto sana. Najua bado hamjakomaa. Nyinyi mtufate nyuma mkuje, hata kama sisi ni wazee na Kenya ndio imeharibu. Kenya ndio imeharibu nchi, sio wazee wameharibu nchi. Kenya ndio imeharibu nchi, kwa sababu Kenya hamchukui siasa kikenya, inachukua hii chama ya ukabila. Chama ya ukabila, huyu si ni chama ya ukabila. Kalonzo ni ukabila, Wiper si ni ya Wakamba, si ndio? ODM si ni ya Wajaluo. Hii ingine ilikuwa na Wakamba. Inaitwa nini? Wakikuyu.
Kwa hivyo Mungu atubariki, tutoke kwa ukabila tuende mbele. Asante.